Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 24 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, hapa mezani kabisa nataka kukufungulia kurasa na gazeti lako la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kurasa zake za mbele kabisa siku ya Jumapili ya leo inatujuza kwamba Ndalichako aeleza matumizi ya bilioni 65 za IMF. Huyo ni Profesa Ndalichako aeleza matumizi ya bilioni 65 za IMF. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan awataka wanawake nchini kutotumika kisiasa. Okay, hiyo ni Mama Samia Suluhu asaka wanawake nchini kutotumika kisiasa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa inasema kwamba polisi Interpol wanasa watuhumiwa 53. Ni wapi na sehemu gani na imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti lako hili la Habari Leo siku ya Jumapili. Naam. Hapa sema kwamba Ndayishimiye, Tanzania si rafiki ni ndugu. Huyo ni Ndayishimiye akasema Tanzania si rafiki bali ni ndugu. Huko nako Dr. Mwinyi apongeza utulivu huko Burundi. Hiyo ni gazeti la Habari Leo. Habari Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inaanza kutujuza kwamba Nabi akili yote kwa Azam. Tea naye aipa 5 bodi ya filamu. Okay, hiyo ni upande wa michezo na burudani, bila kusahau Geita na Mungo zalazimishwa sale. Okay, huko nako Simba Sports Club ya tamba kuimaliza Galaxy. Okay, hiyo ni upande wa michezo na burudani. Huko nako Twiga Stars yatolewa kombe la AFCON, tukiona katika habari picha hapo. Naam, tuchene gazeti mezani na kuletea gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba ripoti maalum za Zebaki ilivyobeba sumu kwa ujauzito hadi mazingira. Zebaki ilivyobeba sumu kwa ujauzito hadi mazingira. Okay, hapa nasema giza nene mradi stendi ya Mwenge. Giza nene mradi stendi wa Mwenge. Okay, amesema Ndugai nao aonya wabunge kuitwa mazuzu. Mbugani Ndugai naye aonya wabunge kuitwa mazuzu. Samia naye apata dawa ya ukatili ni ipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 2 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa natujuza kwamba Dar es Salaam Yanga African na Azam FC, mechi iliyojaa hesabu huko Bala. Okay, naam. Simba J-Wing kumaliza ubishi, Msimbazi ya tamba inataka ushindi tena na kutoa burudani kwa ipi? Ukizama ndani unapata taarifa Simba J-Wing kumaliza ubishi huko na timu ya Simba Sports Club yazidi kutamba kwamba italeta burudani, italeta tena ushindi na kutoa burudani. Okay, tutaona mwamuzi dakika 90. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani siku ya leo, siku ya Jumapili kabisa, ikiwa tarehe 24 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mchana nyavu hapo ni kikosi Simba hapo wanasema is not over mnyama. Okay, hicho ni kikosi Simba kikiweza kujibu Mwamba Fai au ni striker huyo ndiye aliyofunga bao la pili katika mchezo wa kwanza kule walipocheza na hawa Jim nani hawa. Huyo ni John Bocco akiwa na rekodi ya Simba ina hamu ya Jangwani ikiwa na makundi nyumbani hapo tangu Mwaka 2013. Hapa katika habari picha inaonyesha kwamba it's not over. Kumlazi, naona bado maandishi yanaonekana ni kwa mbali kidogo, yanipa tabu kidogo. Huko nako Dar es Salaam Young Africa, Nabi ashtuka ataka dozi za Bayern. Nabi ashtuka ataka dozi za Bayern. Okay, naam, napendeza. Huku napo Gomez amaliza kazi mapema, Kapombe mzuka umepanda. Okay, katika habari picha hapa tukiona ni Simba Sports Club vs Jeng 1 ambayo ngoma ya maklabu bingwa itapigwa leo siku ya Jumapili, leo ni saa 10 jioni. Okay, hao ni wanyama wakiwa kuwakabiliana na hawa jamaa. Okay, mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani, tukiligezwa nyuma upande wa michezo na tujuza kwamba Manchester United na Liverpool, Barca na Madrid, Inter na Juve leo. Tukiona hapa Ulaya huyo Ulaya kutamu, huyo ni CR7 akiweza kuwapongea mashabiki wake. Naam, tuachane gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, tuangalie gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Samia atwisha zigo wanawake, awataka wajitathmini kama wamefikia malengo yao. Pia aeleza changamoto zinazowakabili kiuchumi na kisiasa. Okay, wahofia mikopo chechefu kuu taasisi za fedha. Wahofia mikopo chechefu kuu taasisi za fedha. Okay. Naam, hapa kama sababu kuzuiwa kumuona Mbowe, sababu ya kuzuia kumuona Mbowe ni ipi? Ukizama katika ukurasa wa 3 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huko nako Spika Ndugai ang'aka wabunge kuitwa wa mazuzu. Huyo ni spika wa bunge la Jamhuri wa Tanzania ang'aka wabunge kuitwa mazuzu. Huko nako Twiga Stars ya aga kinyonge. Hapa tuna Simba Sports Club kutinga makundi kwa rekodi. Hapo tukimwona Bernard Morrison mzee wa kuwakera akiweza kunyanyasa kulisakata la kabumbu kiundani zaidi. Twende gazeti la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba 53 mbaroni kwa tuhuma za wizi wa magari, silaha na haramu. Okay, hao ni 53. Okay, hapa nasema kwamba Rais Samia Suluhu aonya vikali ukatili dhidi ya wanawake, ataka ukomeshwe. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kilele cha wiki ya kitaifa ameonya wanawake kuhusu kufanyiwa hayo mambo ambayo hayaendi sawa na nyadhifa yao. Undani wa CCM na historia ya wanawake, Rais Samia ataka taarifa ya kina namna chama kilichomkomboa mwanamke kisiasa, kiuchumi, kufika kifikra, kijamii, kuanza enzi ya Bibi Titi Mohamed hadi sasa. Pia rekodi inakibeba chama cha Bibi Titi kwa mfano wa kuigwa, kukataa unyonge. Rais akemea majungu na fitina miongoni mwa wanawake, CCM ataka umoja. Okay, huko nako Dr. Mwinyi naye afurahia Burundi kwa utulivu. Yani Dr. Mwinyi aifurahia Burundi kwa utulivu. Mzalendo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani anasema kwamba 2-0 wekundu wa Msimbazi walishinda mabao hayo katika mchezo wa kwanza Botswana. Je, huko itakuwaje? Simba nao kamili kuingoa Galaxy. Huo ni mzizi wa fitina kukatwa leo katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Hapa anasema kwamba Dr. Mpango nao azikalia kooni wizara zilizochaka Shimiwi. Okay, hiyo ni Dr. Mpango. Yanga nao yaona washambuliaji, Yanga ya noa washambuliaji. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti nilikuta siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021, tukiwa tunaenda mwishoni kabisa mwa kumaliza huu mwezi na kumalizia huu mwaka. Basi Ngosha TV tunawaahidini kuweza kuwaboresheni vipindi vya hapa Ngosha TV. Tutakuwa mnapata vipindi Chemchem na hodari. Maana tuma kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Basi natakieni siku njema, nitakia timu ya Simba Sports Club katika kufuzu makombe yake huko na kufuzu kombe la Afrika, basi iweze kufanya vizuri, japo maamuzi ni dakika 90. Nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.